Wakimbilia ndani, eti kutafuta kazi, kazi kuepuka ukame ambao mengi umetuletea, kiu isokwisha na damu kugandisha, kwa ukiwa unaotisha, pia ngozi kunyauka, hata matumbo kusongelesha. Ngo ngo ngo, tunabisha kimya, lango limekomewa komo, madirisha yamesindikwa ndi, hakuna wenyewe, hakuna kazi, tutaingia wapende wasipende. Naam, miale ya hisi zetu inapenya, tunaona jumbani wamejaa wateja wenye haiba na mbwembwe tele, nyuso mithili ya viwele, mkongo mbelembele. Lakini mbona hawafungui? Mnungurisho unapenya. Sasa tunaona aliyeshika mwananchi penye fumbo la maneno, mwenzake hana neno, anafuma mshono, pembeni mwingine anasimulia vitimbi vya Jumamosi, naye wa vyombo masikioni anayumba kwa midundo ya kizazi kipya. Halafu viti, kuna viti bila watu, kumbe viti huvishwa makoti. Kwa mbali kuna kumbi, songa linachemsha kama tindi, lalama zao zafoka kama jini, mara mshahara duni, maslahi wametulini, kazi nayo ya majinuni, kompyuta haina fani. Lakini mbona miili yao imetuna? Mbona wamekaa wananena? Mbona kompyuta yacheza karata? Enyi mlio ndani, msisahau ubaharia. Wewe, ninyi, mngejua, mngelikaza si kulegeza misuli, kuvumisha si kuviza ari. Nyote mngependa kazi si kutegea kazi. Kwani ni tatizo kujituma? Eti bila chai mambo hukwama? Tuzinduke kazi tuipe udole, kipaumbele tuichape hadi kilele, juga tuivalie kuondoa uchochole, matone ya jasho yawe chemichemi ya ajira tele, nacho kipato kinawiri kama mchele. Uzembe ni ndwele, tusiupe simile.
Tuangalie maswali. Toa kichwa kingine mwafaka kwa shairi hili. Kichwa kingine, kutafuta kazi, si ndio? Au hata kazi, kutafuta kazi, kazi ni sawa. Eleza tabia tano walizonazo watu wanaozungumzia mshairi ambazo zinamuudhi. Eleza tabia tano walizonazo watu anaowazungumzia mshairi ambazo zinamuudhi. Kwanza, maringo. Kufanya shughuli za kibinafsi. Wako pale kazini na wanafanya shughuli za kibinafsi. Wanapoteza wakati wa kazi wakicheza karata kwenye kompyuta. Wanapoteza wakati wa kazi. Pia anahusika na kudai hongo, kutumia vibaya vifaa au kutumia vifaa vibaya, kutowajibika kazini. Kwa hivyo mshairi anahusika na maringo yao, kupoteza wakati wa kazi, kutumia vifaa vibaya, kufanya shughuli za kibinafsi, kudai hongo na kutowajibika kazini. Kwa hivyo jisaidie na kalamu nyekundu. Ukifanya correction fanya na blue or black. Fanya tu hapo kando, haina neno. Swali la ba, ni ushauri gani anautoa mshairi kuhusu namna ya kuboresha utendaji kazi? Anasema kuwajibika, kubwaga uvivu, kuipa kazi kipaumbele, kujituma na kuacha visingizio na malalamiko yasiyo na msingi. Kuwajibika, kubwaga uvivu, kuipa kazi kipaumbele, kujituma, kuacha visingizio na malalamiko yasiyo na msingi. Kuwajibika, kubwaga uvivu, kuacha visingizio na malalamiko yasiyo na msingi, kuipa kazi kipaumbele na kujituma. Swali la pili, kamilisha methali iliyotumiwa katika shairi. Ni usisahau baharia. Usisahau baharia kwa kupata unahodha. Usisahau ubaharia kwa kupata unahodha. Yaani usisahau kuwa kuna wakati ulikuwa unatafuta kazi na huna kazi, kwa kupata ile kazi. Usisahau baharia kwa kupata unahodha. Mbili ba, methali hii ina maana gani katika muktadha wa shairi? Mtu asirike kwa sababu amepata kazi akapuuza majukumu yake na wale wasio na kazi au wanaotaka huduma, huenda akapoteza ajira. Kwa hivyo mtu asiringe kwa sababu amepata kazi akapuuza kazi na wanaotaka kazi. Mtu asiringe kwa sababu amepata kazi akapuuza majukumu yake na wale wasio na kazi au wanaotaka huduma, huenda akapoteza ajira. Kwa hivyo ukipata kazi usipuuze yale majukumu yako ambayo unapaswa kufanya. Na usipuuze wale wanaotaka kazi au wale wanaotaka huduma. Cha, andika methali nyingine moja yenye maana sawa na hii. Methali yenye maana ya usiache ubaharia kwa kupata unahodha. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Mpanda ngazi ushuka. Pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Mpanda ngazi ushuka. Pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Swali la tatu, eleza muundo wa shairi hili. Ukiangalia pale kwenye shairi limeundwa na nini? Kwa mfano ukiangalia darasa limeundwa kwa kuna dirisha, kuna matofali, kuna simiti, kuna tayari limejengwa kwa kuna mlango. Kwa hivyo ukiangalia ule ushairi umeundwa kwa nini? Unaangalia beti ni ngapi, mishororo, vina, mizani. Kwa hivyo unaanza kusema shairi lina beti ngapi? Sita. Sita. Beti ni sita.
Mishororo, idadi ya mishororo hailingani. Si hailingani? Idadi ya mishororo hailingani. Shairi halina vina vya ndani wala vya nje. Shairi halina vina vya ndani wala vya nje. Shairi halina mlingano wa mizani. Halina mlingano wa mizani. Yaani mizani hazilingani. Swali la ba. Hili ni shairi la mkondo upi? Toa sababu. Hili ni shairi la vue. Vue unaweza kusema ni shairi la kisasa, mapinduzi, la kimapinduzi au hata shairi ambalo ni shairi huru, si ndio? Alizingatia sheria za utunzi. Yaani ukiangalia mishororo hailingani, mizani si 16 hailingani, pia hakuna kibwagizo. Kwa hivyo shairi vue, VUE, vue au itwa shairi la kimapinduzi au shairi la kisasa, alizingatia zile sheria za utunzi. Hiyo ndio sababu. Swali la nne. Wafanyikazi wana malalamiko yepi katika shairi hili? Kwanza, mshahara wa chini, wanalalamikia mshahara wa chini. Pili, maslahi yao hayashughulikiwi. Maslahi hayashughulikiwi. Tatu, kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi. Na mwisho, vifaa vya kazi havifai. Kwa hivyo wanalalamikia mshahara wa chini, maslahi yao hayashughulikiwi, kazi ni nyingi na vifaa vya kazi havifai. Swali la nne ba, ni maoni yako kuhusu malalamiko haya? Ni nini maoni yako? Kwanza, yaani hapo unaulizwa maoni yako ni gani? Yaani ukiangalia majibu hayo unaona shida zingine za wafanyikazi ni zipi? Tumezungumzia mshahara wa chini, maslahi yao hayashughulikiwi, kazi nyingi. Pia unapata kuwa mazingira mabaya ya kazi. Kuna mazingira mabaya ya kazi. Wanahitajika kuzalisha mali, unahitajika kuzalisha mali ilhali huna vifaa. Unahitajika kuzalisha mali ilhali huna vifaa. Na wenye rasilimali huishi raha mustarehe bila kujali wafanyikazi. Kwa hivyo wenye rasilimali wanaishi na raha bila kujali wafanyikazi. Wenye rasilimali wanaishi raha mustarehe bila kujali wafanyikazi wao. Swali la tano, ni tabia gani nyingine za wafanyikazi ofisini zinazoudhi? Ni gani zinazokuudhi? Wafanyikazi kuwatusi wateja bure, kuwatusi. Umeenda pale ukaona nesi hospitali za umma, kuwatusi wateja bure. Kuwatusi wafanyikazi, kuwatusi wateja bure. Wafanyikazi pia kutoa matatizo ya nyumbani kuyaleta kazini. Kutoa matatizo ya nyumbani kuyaleta kazini. Umeandika shida gani ya wafanyikazi nyingine umeona? Kuzembea, sio wanazembea kazini. Wanazembea, wanataka hongo ndio wakuhudumie, wanataka hongo ndio wakuhudumie. Wanakosa kuhudhuria kazi. Umeshawahi kwenda mahali na yule mtu unataka yuko, wanakosa hata kuhudhuria kazi. Tano ba, eleza jinsi tabia hizo zinaweza kurekebishwa. Kuwaelimisha wafanyikazi kuhusu kutoa huduma bora. Unaelimisha wafanyikazi namna ambavyo watatoa huduma bora. Pia kueleza umuhimu wa kazi. Unaeleza umuhimu wa kazi. Swali la sita, eleza maana za vifungu vya maneno vifuatavyo. Nyuso mithili ya viwele ni nyuso zimenawiri. Zimenawiri, zinanawiri. Mikongo mbelembele ni majivuno mengi. Unaweza kuwa umeandika pia maringo mengi, majivuno mengi au maringo mengi. Bila chai mambo hukwama, yani bila rushwa au bila hongo huduma hazitolewi. Bila hongo huduma hazitolewi. Da, kazi tuipe undole ni kazi tuifanye kwa juhudi au kazi tuifanye kwa bidii. Uzembe ni ndwele, tusiupe simile. Yaani uvivu ni tatizo, tusiuruhusu kazini. Uvivu ni ugonjwa, tusiuruhusu kazini.